Jumatano ya tarehe 14 Disemba 2022, siku zikiwa zimesalia takriban kama siku 16 17 kuumaliza mwaka 2022 kwenda mwaka wa 2023. Mengi yamejiri katika mwaka huu toka tuanze mpaka hivi tunavyosogea kutamatisha. Mengi yamejiri katika upande wa michezo, hususan kwenye duru la kwanza, ukiwa umeshuhudia mtanange wa aina yake, vuta ni kuvute katika nafasi ile ya kwanza, wakipanda na kushuka, wakipanda na kushuka, lakini duru la kwanza limetamatika hivyo, na kesho dirisha dogo la usajili linakwenda kuanza, dirisha dogo la usajili linakwenda kufunguliwa. Hapa nipo mitaa ya Sinza Mori kama unavyoona mtazamaji, na kipi hasa ambacho kimenifanya nisimame hapa katika kituo hichi cha mabasi ni kuyasoma magazeti ya siku hii ya leo. Kipi hasa kimeripoti katika magazeti ya siku ya leo? Mkononi nalikamata gazeti mama, gazeti la Mwana Sport. Kipi hasa ambacho kimehabarishwa katika kurasa za mbele na wahalili wamehalili kipi hasa katika gazeti hili la Mwana Sport? Wanasema Mayele Fili waijaza noti TFF. Mayele Fili waijaza noti TFF. Wamezijaza vipi noti hizo? Basi nyakulia gazeti hili la Mwana Sport ili uwe wa kwanza kuhabarika katika kile ambacho wahalili wamehariri katika gazeti hili la Mwana Sport. Lakini wanasema takwimu Yanga wale takwimu Yanga wale wapi huko ambapo Yanga kitakwimu wapo? Basi zama ndani katika gazeti hili la Mwanaspoti ili uwe wa kwanza kuhabarika. Lakini siku ya Waafrika leo Jumatano, Ufaransa versus Morocco saa 4 usiku. Hii wanasema ni siku ya Waafrika. Tunajua Morocco ametinga hatua ya nusu fainali na anakwenda kupepetuana na Ufaransa kama ambavyo gazeti nasema hapo, na itakuwa majira ya saa 4 usiku. Jana tumetoka kushuhudia mechi aina yake VVIP semi final, tunaweza tukaita hivyo, Argentina dhidi ya Croatia. Argentina wakimbugiza mtu bao 3-0. Mtanange ulikuwa wa aina yake, naamini ulipata radha halisi ya soka ambayo ilikuwa inachezewa nchini Qatar. Kama tunavyofahamu michuano hii ya kombe la dunia huko ndiko inakorindima hivi sasa. Lakini anasema Manzoki anakuja, usajili Simba kuanza rasmi kesho da. Manzoki anakuja, usajili rasmi, usajili Simba kuanza rasmi kesho. Ni gazeti hilo la Mwana Sport linaripoti hivyo. Lakini Sopu alia na mabao yake FA. Sopu alia na mabao yake FA. Ni mabao ipi? Nakumbuka kwamba Sopu pia alibahatika kufunga kwenye mechi ya FA ikiwa ni Azam Football Club wakipepetuana na Malimao FC katika uwanja wao wa nyumbani Chamazi Complex jijini Dar es Salaam. Lakini issue ya mabasi Simba iko hivi. Habari picha ikimwonyesha Ahmed Ali, msemaji ofisa habari kitengo cha mawasiliano kwa upande wa Simba Sports Club. Mtazamaji wa Ayoma TV, nikiachana na gazeti la Mwana Spoti, mkononi nalikamata gazeti la Jangwani hili, gazeti la Mwananchi. Kwa nini nimelita Jangwani? Limepambwa kwa rangi ya kijani na njano, likinakshi vizuri kabisa. Lakini habari kubwa ambazo zinakuwa zinazungumziwa katika gazeti hili ni habari zinazohusiana na upande wa Dar es Salaam Young Africans. Wanasemaje? Profesa Nabi awaanika wa Tunisia wa Yanga. Profesa Nabi awaanika wa Tunisia wa Yanga. Watunisia wapi hao? Ikumbukwe katika makundi ambayo Yanga amepangwa grupu D ambalo yeye yupo, kuna US Monastir ambaye anatokea nchini Tunisia kule ambako walikwenda kupepetuana na klabu Africains ambapo Stephane Aziz Ki alinyanyua timu yake na kuisogeza hatua hii ya makundi ambayo hivi leo tunazungumza habari nyingine, Yanga ikiwa katika upande wa kombe la shirikisho hatua ya makundi hivi sasa. Lakini Yanga yaunda kikosi kazi kafu. Yanga yaunda kikosi kazi kafu. Kikosi kazi kipi ambacho kimeundwa na klabu hii ya Yanga? Basi jakulia gazeti lako hili la Mwananchi ili uwe wa kwanza kuhabarika. Lakini majembe matatu usajili wavunja Yanga. Majembe matatu usajili wavuja Yanga. Gazeti linasema hivyo, majembe Tatu, usajili wa vuja Yanga. Ni majembe yapi hayo? Basi jinyakulie gazeti hili la Mwananchi ili uwe wa kwanza kuhabarika katika kile ambacho wahariri wamehariri katika gazeti hili la Mwananchi. Nikiachana na gazeti hilo, nahamia Msimbazi, Kariakoo pale wanakopatikana Lunyasi Simba Sports Club. Gazeti hili la Msimbazi lenyewe lina kipi acha ambacho kimeripoti katika kurasa yake ya mbele kabisa. Wahariri wamehariri kipi? Basi tuanze. Mo bado yupo sana Simba. Gazeti la Msimbazi lenyewe linaanza kusema kwamba Mo bado yupo sana Simba. Maneno yamekuwa mengi, tetesi zimekuwa nyingi kwamba mwekezaji huyu anataka kung'atuka hapa na pale, lakini gazeti hili nasema hivyo. Basi jinyakulie ili uwe wa kwanza kuhabarika katika kile ambacho kimehabarishwa katika gazeti hili. Simba yatenga mamilioni ya usajili. Simba yatenga mamilioni ya usajili. Mamilioni gani hayo? Jinyakulie gazeti hili la Msimbazi ili uwe wa kwanza kuhabarika. Simba yamfuata Manzoki China, yampelekea mkataba mkononi huko huko, kila kitu fresh, sasa hesabu siku. Habari kubwa ikiwa ni Simba yamfuata Manzoki China, yampelekea mkataba mkononi huko huko, kila kitu freshi, sasa hesabu siku, hesabu siku. Kiungo ni striker ambaye alikuwa anahudumu katika timu ya Vipers United ya nchini Uganda na baadaye alitimkia nchini China huko kwenda kukipiga katika ligi kuu ya huko nchini China, lakini Simba wameonyesha nia ya dhahiri shaili kumhitaji striker huyu kutua katika klabu yao ya Simba Sports Club, lakini wapinzani wa Simba CAF waingiwa mchecheto. Wapinzani wa Simba CAF waingia mchecheto. Ni mchecheto upi huo? Basi jinyakulie gazeti hili ili uwe wa kwanza kuhabarika katika kile ambacho kimehabarishwa katika kurasa hizi za mbele. Eti kiungo mkabaji huyu hapa Malawi. Eti kiungo mkabaji huyu hapa Malawi. Kiungo yupi huyo? Habari picha kama inavyoonyesha hapo. Jinyakulie gazeti hili la Msimbazi ili uwe wa kwanza kuhabarika katika kile ambacho wahariri wamekihariri katika juma hili leo Jumatano ya tarehe 14. Huku mkononi namaliza na gazeti la Champion Champezi ile lina kipi hasa? Kama unavyoona habari picha hapa inamuonyesha Fiston Kalala Mayele na staili yake ya kutetema. Baada ya makundi kupangwa, Yanga haponi mtu, Nabi apenyezwa faili la Mazembe. Nabi apenyezewa faili la Mazembe. Hiyo ni baada ya hatua ya makundi kupangwa kombe la shirikisho. Yanga watapepetuana na TP Mazembe Englebert kutoka nchini Kongo. Lakini bosi atamba, ni wakati wao kuandika historia. Bosi yupi huyo atamba? Je, kulia gazeti hili la Champion ili wa kwanza kuhabarika. Ratiba ya Yanga CAF unaiona hapo, Yanga versus US Monastir Februari 12, 2023. Lakini timu itakayofuata ni TP Mazembe Englebert Februari 19, 2023. Timu itakayofuata ni Lir Bamako Februari 26. Ratiba itakuwa tight kweli kweli kwa upande wa wanajangwani hawa watoto wakali yako. Lakini Babra apewa mtihani mzito Simba. Babra apewa mtihani mzito Simba. Ni mtihani upi huo? Basi nyakulie gazeti hili ili wa kwanza kuhabarika. Mechi kombe la dunia, mechi ya jasho machozi, Ufaransa versus Morocco, mechi inayotarajiwa kurindima katika majira ya saa 4 usiku siku hii ya leo Desemba 14, siku ya Jumatano. Kipi tutakwenda kushuhudia ni Morocco akimuondosha Mfaransa kama ambavyo Waafrika wengi wanatamani iwe. Tusubiri majira hayo yatamua, dakika 90 za mwamuzi zitasema kipenga cha mwisho kitakwenda kutamatisha. Yupi hasa atakuwa anaiona fainali, yupi hasa atakuwa anamsubiri Argentina anamsubiri pale. Lakini Phiri, tunaenda robo finali CAF mapema tu. Hayo ni maneno ya General Moses Phiri akisema kwamba ni mapema tu wao wanakwenda hatua ya robo finali. Nabi turieni hao Waarabu na wajua nje ndani. Nabi akisema turieni hao Waarabu anawajua nje ndani. Naam, hayo ni magazeti ya upande wa michezo katika kurasa zake za mbele. Tumekusogezea hapa tukitoka katika maeneo haya ya Sinza Morimi. Ni Jafi wa Mipango, nyuma kamera alikuwa ni Bruno Kalolela. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe then gonga alama ya kengele ule ili uwe wa kwanza kuhabarika katika zote kubwa ambazo tunakusogezea kiganjani kwako, na pindi zinapochapishwa basi uwe wa kwanza kupata taarifa kote katika mitandao ya kijamii. Tutafute kama Ayoma TV, Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube. Bye bye.